Joseph Masatu, nimeokoka na mpenda Yesu aliye hai. Nipo katika mkutano wa Injili hapa Kibamba. Naweza kuzungumzia faida ya mkutano wa Injili. Kwenye huu mkutano wa Injili nimejionea watu wengi wakiokoka, wakimpa Yesu maisha. Ndipo napokumbuka kwamba miongoni mwangu mimi mnayeniona mbele yenu, nilikuwa naimba mziki wa vigodoro nikiwa naishi Mwananyamala, Dar es Salaam, mtaa unaitwa kwa Mama Zakaria, nikiwa navuta bange na madawa ya kulevya. Maisha yangu yalikuwa ni magumu sana. Tulikuwa tunakaa geto, vijana wanne mpaka watano, chumba kimoja, tukivuta bange na madawa ya kulevya. Lakini baada ya hapo nikaolewa na mwanamke mtu mzima ambaye niliishi naye Mwananyamala, na yule mama alikuwa ni mwathirika wa ukimwi. Sijapata muda wa kuongea kwenye mkutano, lakini kesho nitaongea huu ushuhuda. Ni ushuhuda mzito. Baada ya yule mama kunioa na kukaa naye ndani miaka miwili, yule mama alipokufa kwa ukimwi, nyumba niliyokuwa nakaa Mwananyamala, mimi nikafukuzwa ile nyumba. Maisha yakawa magumu sana. Baada ya kufukuzwa, ndipo siku moja nikauona mkutano wa Injili, wanahubiri Injili. Ndipo siku hiyo nikaamua kumpa Yesu maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipompa Yesu maisha yangu, niliokoka nikijua mimi ni mwathirika wa ukimwi. Lakini baada ya kuokoka, kumbe Yesu alinipigania, Yesu alinitetea, Yesu akaniponya, mpaka leo ninaishi. Na nakupa faida, toka nimempa Yesu maisha sijawahi juta. Mwaka wa 2012 nilipata mwanamke mwingine mrembo, nikaenda naye pima afya ili kuweza kufunga ndoa, na Mungu ametusaidia. Mimi ni mzima, mke wangu ni mzima, tumefunga ndoa, nina mke na watoto wa kike wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu analipa na chenchi inabaki. Na kama hilo haitoshi, Yesu akainua kipaji kwenye maisha yangu, akanipa kazi ya kuwa MC. Nimekuwa MC bora kwenye maharusi, kwenye mikutano, sherehe mbalimbali na washa mbalimbali. Kwa hiyo maisha yangu ni mazuri, nimeacha bange, nimeacha pombe, nimeacha madawa ya kulevya. Leo namtumikia Yesu aliye hai. Ndio maana ninasema simwachi Yesu, kama noma na iwe noma, wokovu wangu siachi.